Hivyo kwanza ndege ilikuwepo pale airport ambayo ilikuwa ishaagizwa na bunge kwa kupitia bima ya afya, ilikuwa iko standby kumchukua mgonjwa huyu kumpeleka moja kwa moja Mnazi nini Muhimbili.
Muhimbili.
Sasa kilichotokezea, wenyewe wakaamua kwamba lazima huyu mgonjwa aende Nairobi. Ndege ile ilikuwa haina kibali ya kwenda Nairobi, na ili uende Nairobi inabidi uwe na marubani wawili na kuna kifaa uwe nacho. Bahati nzuri spika alihangaika mpaka na kuipatia kibali ile ndege ambayo ilikuwa hapa iweze kumchukua kumpeleka Nairobi mgonjwa. Kilichotokezea sasa, wakati mambo yote tayari, rubani wa ndege akasema kwamba kuna kitu kinaitwa landing instrument ambayo ile ndege haina kwa kule Nairobi, kwa hivyo haitoweza kuruka. Kwa hivyo hapo tukaingia kwenye dilema sasa, unafanyaje katika hali kama hiyo? Kwa hivyo mimi nikatumia uwezo niliokuwa nimejaliwa na Mungu, nikatafuta ndege kwa Flight Link ambao ni ndugu zetu tunafanya nao biashara sana. Nikawaambia kwamba bana, ndege ipo, wakatoa nauli zao za ghali ghali, lakini kwa sababu tunajuana wakakubali kutusaidia kwa dola 9,200, ilikuwa ni ambulance. Kwa hivyo hiyo invoice ni dola 9,200 pamoja na ambulance. Kwa hivyo ile ndege mimi ndo nilioiita kwa kukubaliana na mwenyekiti wa Chadema Bwana Mbowe na Bwana Msigwa kwamba Turky haya mambo yasimamie, sisi baadaye tutakuja kuya settle, na ndicho kilichotokezea. Kwa hivyo wao walipofika kule, ilikuwa siku ya pili warekebishe mambo yale, bahati hawakuweza. Jumatatu imepita, Jumanne imepita, Jumatano jana imepita. Naona leo bungeni watu wameanza kuzungumza, na nafikiri katika taarifa ya spika alizungumza kwamba Bwana Turky ametoa hela hizo na Chadema watalipa. Kwa kweli ni kauli ambayo kwa kweli haina matatizo, kwa sababu kama Chadema wasingelipa mpaka leo, ilikuwa lazima mimi nitoe pesa zangu niwalipe, kwa sababu wale mabwana itakuwa washapitiliza zile siku zishakuwa nyingi. Lakini bahati nzuri mchana huu leo saa 6:30 nimempigia mwenye ndege, ndio Chadema wameenda kumlipa. Kwa hivyo mali kauli pale walikuwa wanataka kauli ambayo wana hakika kama upande wa pili haujalipa, huyu bwana anayetudhamini atalipa yeye.
Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo hujatoa keshi kwa maana ya keshi.
Hapana, sio keshi. Na bahati mbaya au nzuri, siku ile ile ndege ilikuwa isingeweza kuruka kama zisingepatikana dola 9,000, kwa maana lazima pesa zile ulipe ndo ndege iruke. Na hapa Dodoma hakuna alikuwa na dola hata 1,000. Kwa hivyo ilikuwa kidogo hali ngumu, lakini tunamshukuru Mungu penye nia njema hufungua milango yake Mwenyezi Mungu.
Au una hisa kubwa kwenye hizi ndege?
Hapana, hizi ndege mimi sihusiki na lolote, ni rafiki yangu ambaye naruka naye sana, na wagonjwa wengi tunapokuwa tunao, basi mara nyingi wanajua kwamba huyu bwana ana connection nao. Kwa hivyo hizi ndege ni za ETG, shirika moja linaitwa ETG Export Trading Group, ndo ndege yao, imeandikwa kabisa kwenye ndege pale ETG Flight Link.
Haya, bila shaka.
Lakini kuna invoice ambayo inatembea kwenye mitandao ambayo inaonyesha Chadema kwamba walilipa dola 9,000 hizo. Sasa hii ikoje?
Nafikiri umechelewa kuja kwa sababu tumesema hiyo invoice haimaanishi kwamba ndo kulipwa.
Nimechelewa.
Invoice manake ni kudaiwa, kulipa ni risiti. Umeelewana? Hiyo invoice ingalikuwa nimerusha mie toka siku ile, ingalikuwa mpaka leo inatembea kwamba haijalipwa, lakini bahati nzuri leo ishalipwa saa 6:30 mchana huu. Hakuna kesi ya kudaiwa Chadema pesa ya ndege. Bwana Tundulisu yuko safi kabisa, hana matatizo.